إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، يقول جل وعلا: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ndugu zangu katika iman, tumemhimidi Allah jalla jalaluh, tumemtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na kama tunavyosema siku zote, kuanzia Alkhamis almaghrib mpaka Aljumaa almaghrib ni masaa 24 ya mtu kukathirisha sana kumswalia Rasulullah. Bal kuanzia alasri, baada salati alasri mpaka almaghrib kuna saatul ijaba. Utakapomaliza kuswali salatu alasri yaum aljumaa, kama una fursa, kaa ndugu yangu, soma Quran, lete dhikrullah, msalie Rasulullah, kathirisha kumwomba Allah jalla jalaluh. Maudhui yetu ya leo ni shahidul mihrab. Katika lugha ya kidini, maana ya shahid, shahidi katika Uislamu ni sifa ya kila aliyeuawa katika kupigania njia ya Mwenyezi Mungu. Huyo ndio shahid. Al-mihrab, al-mihrab katika masjid ni sehemu iliyojitokeza kabisa ambapo watu wanaposwali wanaelekea, ambayo ni al-qibla. Faleo tumzungumza shahidul mihrab, shahid huyu aliyeuawa katika al-mihrab. Man huwa shahidul mihrab? Nani huyo shahidul mihrab? Kaifa qutil? Aliuawa vipi? Wa aina qutil? Aliuawa wapi? Wa man qatalahu? Na nani aliyemua? Fa bismillahi nabda, kwa jina la Allah tunaanza na shahidul mihrab. Wa fil jannati naltaqi, makutano yetu kesho insha Allah ni aljanna. Azaman, wakati aliyouawa, salatu lfajri. Almakan, pahala alipouawa ni masjidu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Almaqtul, huyo shahidi ambaye ameuawa ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardah. Alqatil, aliyemuua Abu Lu'lu al-Majusi la'anahu Allah. Abu Lu'lu'a al-Majusi. Nini maana majusi katika dini? Almajusi hum abadatu niran. Almajusi ni mtu ambaye anaabudu moto. Hawa ni watu wanaoabudu moto, na kwao miungu ni mawili, kuna miungu wa kheri na kuna miungu wa shari. Ama sisi ummati Muhammad, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Umar radhiyallahu anhu wa ardah alikuwa sana akisema yafuatayo, kauli yake: Alikuwa akipenda kusema kula yawmin yuqal mata fulanun wa fulan, kukifa mtu yeye basi hupenda kusema mata fulan wa fulan, fulani amekufa na fulani amekufa. Wala budda min yawmin yuqalu fihi, hakuna budi kuna siku kutasemwa mata Umar, amekufa Umar. Ibn Umar radhiyallahu anhu na babake Ibn Umar, mtoto wa Saidina Umar, asema babake alikuwa akipenda kuiomba dua ifuatayo. Asema Saidina Umar alikuwa akipenda kuiomba dua ifuatayo akisema, Allahumma rzuqni shahadatan fi sabilik. Allahumma ni ufupisho wa kusema ya Allah, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Allah, urzuqni shahadatan fi sabilik, niruzuku shahada, nife shahidi katika njia yako wewe Allah. Waj'al mauti fi baladi rasulika sallallahu alayhi wasallam, jalia mauti yangu yawe katika mji wa mtume wako sallallahu alayhi wasallam. Fastajaba Allah wajamaa lahu baina hadhaini al-amrayn, Allah akamuitikia dua yake akamjumuishia mambo haya mawili, ashahada fi almadinati almunawwara, akafa shahidi katika Madinatu almunawwara tayyibatu tayyiba. Umar, wama adraka ma Umar ayuha almuslimun, man minkum la ya'rif Umar, nani huyo katika Waislamu asemjua Umar? Man minan nasi lam yasma' bi Umar, nani katika watu ahlu sunna wal jamaa ulimwenguni mzima hajawahi kumsikia Saidina Umar bin al-Khattab? Twampa salamu Sayyidina Umar. Assalamu ala Umar ibn al-Khattab fi yawm al-jum'a. Twampa salamu siku hii ya leo yawm al-jum'a. Assalamu alayhi fi hadhihi as-sa'ati al-mubaraka. Twampa salamu katika wakati huu mtukufu. Assalamu alayhi yawma aslam. Twampa salamu ile siku aliyosilimu Saidina Umar. Assalamu alayhi yawma tawalla amira almu'minin. Twampa salamu ile siku alipokubali kusimamia uongozi kwa Waislamu, siku aliyotawalishwa akawa amirul mu'minin. Bal Sayyidina Umar ndio mtu wa kwanza aliyeitwa amirul mu'minin. Alipokufa Mtume, Abu Bakar radhiyallahu anhu wa ardah, cheo alichopewa aliitwa khalifatu Rasulullah. Alipokufa Abu Bakar, ikaja tumwite Umar khalifatu Rasulullah, wakasema hili jina ni refu, akaitwa Amirul Mu'minin. Yeye ni amir wa waumini. Assalamu alayhi yawma kutila shahidan fi sabilillah, twampa salamu ile siku aliyouawa fi sabilillah. Assalamu ala Umar yawma yub'athu hayya, salamu kwa Umar siku atakapofufuliwa hai. Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu wa ardah. Naam, hakuwa katika watu wa mwanzo kusilimu, lakini baada ya kusilimu yeye Uislamu ulipata nguvu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuomba mswalie Rasulullah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kulikuwa na magogo wawili, watu wawili Makka. Akawa mwenye Mtume atamani angaa mmoja wao asilimu. Ikawa Mtume anaiomba dua ifuatayo akisema, Allahumma a'izz al-islam bi ahabbi hadhaini ar-rajulaini ilaik, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Allah, upe nguvu Islamu kupitia kwa mmoja unayempenda zaidi katika watu wawili hawa, bi Abi Jahal, kwa Abi Jahal, au bi Umar ibn al-Khattab, au kwa Umar ibn al-Khattab. Wa kana ahabbahuma ilayhi Umar, ikawa apendwaye zaidi na Mwenyezi Mungu ni Umar. Anaomba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Siku hiyo Saidna Umar anatoka, upanga uko tayari. Mmoja katika Makureishi anamwambia unakwenda wapi? Anamwambia nakwenda kumuua huyu. Huyu nani? Huyu ambaye ametoka katika dini. Nani huyo? Amwambia Muhammad. Wewe wenda kumuua Muhammad? Amwambia kwa nini mimi sikupila zaidi litakalokuchoma wewe? Lipi hilo? Amwambia kabla hujamtafuta Muhammad, kwani ukimdhuru Muhammad Makuraish wote watasimama dhidi yako. Wacha nikupe la zaidi na la sahali wewe kulifanya. Lipi hilo? Anamwambia unayo habari kuwa ukhti yako tu amesilimu yeye na mume wake? Ukhti yangu amesilimu. Saidna Umar akatoka, anatoka mpaka kwa ukhti yake. Akifika huku anagonga mlango. Yule aliyekuwa akiwafundisha Qur'ani kilugha ya kikwetu ustadhi, kujua kuwa ni Umar, haraka alijificha. Umar anaingia, anampiga shemegi yake, anaanza kumpiga ukhti yake. Ukhti yake anatiririzikwa na damu. Inakuja ubinadamu, ile ukhuwa, udugu. Sasa anamwona ukhti yake anatokwa na damu, amwambia nini hii ulioshika? Amwambia hii ni Qur'ani. Nipe. Amwambia hupati hii mpaka ujitie maji, la yamassuhu illa almutahharun. Anajitia maji Saidna Umar, anaanza kuisoma, anapata sura za Taha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Allahu akbar, si maneno ya kawaida haya. Umar anauliza yuwapi Muhammad? Niambieni yuwapi Muhammad? Anatoka anakwenda mpaka kwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akifika anagonga mlango, kunaulizwa nani? Anasema Umar. Masahaba wakaanza kuogopa. Rasulullah anasema mfungulieni, ikiwa amekuja kwa kheri atapata kheri, na ikiwa amekuja kwa shari basi na sisi twajiandaa kumlipa. Akiingia anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadur Rasulullah. Umar, wama adraka ma Umar. Umar shahidu almihrab, anasalisha salatu subhi. Umar alikuwa na alama mbili nyeusi katika nyuso kwa kulia sana, alikuwa akilia sana. Anaswalisha watu Umar alipokuwa ni Amirul Mu'minin. Anakuja huyu Abu Lu'lu al-Majusi, anajambia, mwishowe ametoa ncha mbili, ncha kali sana. Salatul Fajri kama inavyojulikana siku hizo ni kandili moja mbili, mshumaa, hakuna mwangaza. Alipokuwa Umar yuwaswalisha, akamdunga na lile jambia. Umar akasema katalani, ameniua. Sasa wasahaba ilikuwa bado haijawaingia, wengine kuja kuinuka kutoka kwenye sujud, akaanza kuwadunga, akadunga watu kadhaa na watu kadhaa wakafa hapo. Mmoja katika masahaba alikuwa na joho, akalivua akamrushia, akimrushia likamfinika Abu Lu'lu al-Majusi. Kwa kuona sasa nitashikwa, akajiua, la'natullahi alayhi.
Abu Lu'lu'at al-Majusi. Saidna Umar, twarudi kwake, akenda anapiga shahada. Baada ya kumaliza anamwambia Rasulullah, alasna ala alhaqi wa hum ala albatil? Ya Rasulullah, sisi hatuko kwenye haki, wao wako kwenye batil, tutatoka sasa twende. Huyo ndio Umar, anapata jina la Al-Faruq, aliyefarikisha baina haki na batil. Maudhui ya Umar ni kubwa, ni ndefu, haihitaji khutba, yahitaji khutba za mwaka mzima, khutba 50 awekewe Saidna Umar radhiyallahu anhu wa ardah. Umar anasilimu. Masahaba wanasema baada ya kusilimu Umar tulipata nguvu. Ilikuwa hatuwezi kutufu, hatuwezi kuswali kwenye Al-Kaaba. Aliposilimu Umar, uoga ulituondokea, hakuna mtu anatuweza kutukaribia. Umar ilipokuja wakati wa hijra, watu wote walitoka kwa siri, watu wote, kila mtu atoka kwa siri wajificha, illa Umar aba illa an takuna alania. Alikataa hilo, alinuia na kushikilia kuwa lazima liwe kwa udhahiri. Ibn Abbas asema radhiyallahu anhu kuwa Ali ibn Abi Talib alimwambia, ma alimtu anna ahadan min almuhajirin hajara illa mutakhaffiya illa Umar ibn al-Khattab, sikujua mtu yoyote ambaye amehajir illa kwa kujificha kwa usiri, illa Umar ibn al-Khattab. Alipokatikiwa kuwa sasa yuwasafiri, yani yuwahajiri, yuwahama kwenda Madina, alijivika upanga wake, akachukua uta wake na mshali wake, akenda mpaka kwenye Al-Kaaba. Kaaba pale kumejaa Makuraish, akatufu kwa makini, akenda kwenye makamu Ibrahim, akasali, anasali kwa utulivu. Halafu akawa anaendea kila kikundi cha Makuraish. Faqala lahum, sasa sikiza maneno, sikiza maneno ya Umar, anawaambia man arada an tuthkilahu ummuhu wa yu'tam waladahu au yurmal zawjuhu falyulqini waraa hadha alwadi. Asema man arada an tuthkilahu ummuhu, yule anayetaka mamake awe katika msiba wa kufiliwa, wa yu'tam waladahu, au mtoto wake awe yatima, au yurmal zawjuhu, au mkewe awe mjani, basi anifuate nyuma ya hii milima, haya mabonde, aje. Anatangaza rasmi kwa lugha ya kikwetu, anayetaka kufa aje. Hakuna aliyekwenda. Wale mafakiri waliokuwa wasilimu wakamfuata Umar. Hadha huwa Umar ibn al-Khattab. Waonaje ukimswalia Rasulullah? Sasa tumsikize Rasulullah alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Amzungumza vipi Umar? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, walladhi nafsi biyadihi ma laqiyaka ash-shaytanu qattun salikan fajja illa salaka fajjan ghayra fajjik. Mtume anaapa, na apa kwa Mwenyezi Mungu aliyotamalaki nafsi yangu, na apa kwa yule ambaye roho yangu iko mikononi mwake, hukukutana na sheitani kabisa katika njia, ila sheitani hugeuza akashika njia nyingine. Umar akishika njia, sheitan hushika njia nyingine. Pengine umeingiwa na wasiwasi, yawezekana. Twakwambia Rasulullah ndio anayesema, na apa kwa yule ambaye roho yangu iko mikononi mwake, sheitan akuonapo njiani, Yeye huchukua njia nyingine tofauti na yako. Ma laqiyaka shaitan qattun salikan fajja illa salakan fajjan ghairu dhalik. Sayyidina amembebesha ngamia zaidi ya ule uzito wake. Mtume akamwita yule mtu, njoo hapa. Akamwambia, hamalta jamaluk ma la yatiq, umembebesha ngamia wako mzigo mzito asiyoweza kuubeba. Umembebesha ngamia wako mzigo asiyoweza kuubeba, punguza sasa. Na hapa twamkumbuka mmoja katika waja wema katika masahaba aitwa Abi Darda. Alikuwa na ngamia wake aitwa Dumun. Abu Darda alikuwa na ngamia aitwa Ad-Dumun. Abu Darda alipokuwa sasa ni mgonjwa ataka kufa, la ilaha illa Allah, akaomba yule ngamia aletwe. Ngamia akaletwa. Abi Darda akaanza kuzungumza na ngamia wake na kuomba uniazime masikio. Akamwambia, ya Dumun, la tukhasimni inda rabbi fa inni lam akun ahmilu alayka illa ma kunta tutiq. Amwambia, ya Dumun, ewe ngamia wangu, usimfanyie khusma na uadui na kunishtaki kwa Allah. Fa inni lam akun ahmilu alayka illa ma kuntu tutiq, sikuwa nikukubebasha ewe Damun, ewe Dumun, isipokuwa kile ambacho najua kuwa wewe una uwezo wa kukibeba. Abi Darda anazungumza na ngamia, fa kaifa biman yu'dhuna albashar, huwaje wale ambao huwabebesha binadamu au huwafanyisha kazi zaidi ya vile uwezo wao. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, siku hiyo ilikuwa ni siku ya mvua. Sasa kabla ya mvua kukatokea sauti kubwa ya ra'd, ra'd ikapiga. Umar anateremka chini, analia ajabu, amesikia sauti ya ra'd akawa analia, akasema hadha sautu rahmatihi, hii ra'di hii tulivyoisikia au nilivyoisikia ni sauti ya rehma ya Mwenyezi Mungu. Fa kaifa sauta adhabihi, sauti ya adhabu ya Mwenyezi Mungu huwaje? Wa huna yabki Umar, huku analia Umar, asema ikiwa hii ni sauti ya radi ya rehma, maanake mvua itakuja, hii ndiyo sauti yake, hii ndiyo kilio chake, huwaje ingekuwa ni sauti ya adhab? Saidna Umar radhiyallahu anhu mara nyingi alikuwa anaposwalisha hulia, hulia sana Saidna Umar. Siku hiyo anasoma Suratu Tur. Kabla sijakieleza hii kisa, ndugu yangu katika imani, jifakhir na khulafau rashidun, jifakhir na makhulafa Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali radhiyallahu anhum. Na kukatokea kiumbe yoyote ambaye anawakashifu hawa makhalifa wanne, fahuwa laysa minna, si katika sisi. Anasoma Suratu Tur, alipofika katika aya ya 7 ikawa inasema Inna adhaba rabbika lawaqi' ma lahu min dafi', hakika adhabu ya Mola wako mlezi hapana shaka itatokea. Inna adhaba rabbika lawaqi', adhabu ya Mola wako itatokea. Ma lahu min dafi', hapana kuizuia. Akawa analia, analia Umar, analia Umar radhiyallahu anhu wa ardah. Alikuwa akipenda sana kuisoma Surat Yusuf. Anapoisoma akiangalia ile huzni aliyokuwa nayo Yaqub alayhi salam, babake Yusuf, basi alikuwa akilia sana. Kwa kumalizia, Saidna Umar alikuwa akisema, lau nada munadin min as-samaa, angenadi munadi kutoka mbinguni akasema maneno yafuatayo: ayuha nnas, enyi watu, innakum dakhiluna aljannata kullukum ajma'un illa rajulan wahida. Angenadi munadi kutoka mbinguni akasema, enyi watu, nyote mtaingia peponi isipokuwa mtu mmoja, illa rajulan wahida, illa mume mmoja. La khiftu an akuna dhaka rajul, ningeogopa pengine mimi ndio yule mtu. Umar, nilitangulia katika khutba nikasema hatuwezi kumzungumza Umar katika khutba moja. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين. قولوا جميعا أستغفر الله. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Tuko na Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, as-Siddiqa bint as-Siddiq, asema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yaqul, na kuomba uisikize vizuri hii hadithi. Qad kana yakunu fil umami qablakum muhaddathun fa in yakun fi ummati minhum ahad fa inna Umar bin al-Khattab minhum. Wa fi riwayatin qad kana yakunu fil umami muhaddathun fa in yakun fi ummati ahadun fa Umar bin al-Khattab. Isikize vizuri hii hadithi na tafsiri yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema miongoni mwa umma kabla yenu, umma kabla ya Mtume Muhammad uliopita, walikuwepo muhaddathun, watu waliopata ufunuo japokuwa hawakuwa miongoni mwa mitume. Watu walikuwa wakitamka jambo likitokea, kauli zao na vitendo vyao, ukweli wao, wema wao, uadilifu wao unalingana na ule utu wao.
Miongoni mwa umma kabla yenu walikuweko muhaddathun, watu waliopata ufunuo japokuwa hawakuwa miongoni mwa mitume. Sasa Mtume asema fa in yakun fi ummati minhum ahad fa inna Umar ibn al-Khattab minhum, na kama yupo mtu wa aina hiyo miongoni mwa wafuasi wangu, umma wangu, ni Umar. Mwenyezi Mungu hujalia ndimi zao, kauli zao, matamko yao, uadilifu wao unakwenda sambamba, unalingana na tabia zao. Hawa ni watu walikuwa si mitume. Sasa asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa umma kabla yenu waliokuweko muhaddathun, watu waliopata ufunuo japokuwa hawakuwa miongoni mwa mitume. Na kama yupo mtu wa aina hiyo miongoni mwa wafuasi wangu ni Umar. Umar katika muhaddathun, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam asema katika ummati wake kama yuko ni Umar. Siwezi kumpenda mtu anayemchukia Umar, siwezi. Haimpasi Muislamu kumpenda mtu asiyewapenda Khulafaur Rashidun, haiwezekani. Hawa ni watu wamekufa kabla hawajafa, amekufa Rasulullah, yuko radhi nao. Waonaje ukimswalia Rasulullah? Mwenyezi Mungu asema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallu ala man ahabbana wa ahbabnahu duna an yarana au narahu. Msalieni yule aliyetupenda bila ya kumuona, bila ya kutuona, na sisi tumempenda bila ya kumuona. Msalieni Rasulullah. Sallu ala man yunadi yawm alqiyama ummati ummati. Msalieni yule ambaye yaumul qiyama itakapokuwa umma wote unasema nafsi nafsi pamoja na mitume, Rasulullah atakuwa akisema ummati ummati. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya Allah, ya Latif, ya Quddus, ya Rahman, ya Rahim, ya Dhal Jalali wal Ikram. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahumma arham mautahum, اشف مرضاهم، أطعم جائعهم، أسقي عطشاهم يا رب العالمين. اللهم أرنا في اليهود وإسرائيل عجائب قدرتك. اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم يا الله. اللهم كما جمعتنا في بيتك فاجمعنا في جناتك. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم كما ربيتنا فرب لنا أولادنا وبناتنا على تقواك، لا تجعل بيننا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.